Na leo kuna mtihani bwana, kuna watu wafanya talbis, akajifananisha yeye kuwa ni wetaka haki, kumbe ni mtu azungumza batil. Wewe angalia watu wangapi leo wamekinaishwa mpaka wakawa wachukua mikopo katika mabenki ya kiriba kwa watu wanaojiita mashekhe, na yule yule pengine labda akikosana na ile benki ikiwa mkaraba haukuingia vizuri, hapo hapo awageukie aseme benki ile wale riba ile, lakini hii sasa ndio iko sawa, akawa board member kwingine. Ni advertisement tu yafanya, na watu wakakinaishwa na wakachukua mikopo kwenye mabenki. Kwa nini? Nakwambia fatwa ya yule bwana yule ametoa fatwa basi kwisha. Yeye ndo atabeba masuhulia mbele ya Allah, yeye yuwajua. Wallahi kuna wafanyabiashara waijua riba kuliko hata wale waliosoma dini, sababu yeye ndio yuingia ndani yake kwamba baba jamaa wacheza hawa, sasa hizi adai nitoka wapi, hizi adai yuwajua yeye, lakini anasema si shekhe ashasema, ataulizwa yeye. Oh, wewe mjanja, sio utakucheza na sheria ya Allah, wewe hutaulizwa. Wallahi na wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa wajua, wewe wafikiria Allah hajui kilichoko ndani ya nafsi yako? Ajua kilichoko ndani ya moyo wako na hila unaoitumia katika sheria yake.